Ni mdada, ni mkaka, ni kijana, ni mama, ni baba. Unakuta mtu analia anasema, mimi siwezi kutumiwa na Mungu, maana nimeshindwa kuacha bangi. Mimi siwezi kutumiwa na Mungu, nimeshindwa kuacha uongo. Mimi siwezi kutumiwa na Mungu, nimekuwa mlevi kupitiliza, nimekuwa kahaba kupitiliza. Nataka nikutazamishe siku ya leo kwa wapo watu kwenye Biblia kabisa ambao walikuwa na tabia ambazo jamii iliwakataa, familia ziliwakataa, lakini Mungu aliwakubali na akawatumia. Biblia inamzungumzia mtu mmoja kahaba aliyeitwa Rahabu ambaye aliwasaidia wapelelezi waweze kuifikia nchi ya ahadi, na akatumiwa na Mungu mpaka Kristo Yesu akatokea kwenye kizazi cha hapo. Kulikuwa kuna watu wauaji wanaoua watu, watu wanaoharibu makanisa, waliokuwa wanaitwa kina Sauli. Sauli akawaharibu kanisa, Sauli akaua watu, kawa jamii inamwogopa, kanisa likamwogopa, akakataliwa kila sehemu. Lakini tunaona Sauli huyu huyu anakombolewa na Kristo Yesu, anatumiwa na Kristo Yesu, anakuwa ni mtume kwa mataifa, akahubiri Injili, akaandika vitabu vingi sana kwenye Biblia, akafanyika kuwa msaada. Unaweza kufanyika kuwa msaada kwenye hiyo familia inayokukataa. Unaweza kufanyika kuwa msaada kwenye taifa ambalo unaishi kabisa. Wewe ni kijana ambaye huwezi kukubalika, wewe ni mtu ambaye huwezi kukubalika. Mungu anaweza kukutumia. Mungu aliwahi kuwatumia wakina Nuhu ambao walikuwa ni walevi. Mungu aliwahi kuwatumia kuivusha dunia, kuwasaidia watu. Wewe ni nini ambacho kinakubana ambacho unahisi Mungu hawezi kukutumia kwa sababu ya hicho? Hauna kitu ambacho unaweza kusema Mungu hawezi kukutumia. Mungu anamwambia Samuel, anamwambia mimi siangalii tabia, mimi siangalii jinsi mtu alivyo, mimi siangalii sura kama wanadamu wanavyoangalia. Mimi naangalia moyo wa mtu mmoja ambaye anaweza akakubali kuachana na hiyo tabia na akanifuata. Mungu anaweza kukusaidia na ukawa faida kwa familia yako. Mungu anaweza kukusaidia na ukawa faida kwenye taifa lako. Mungu anaweza kukusaidia na ukawa msaada kwenye familia hiyo inayokuzunguka. Mwamini Mungu, mfuate Mungu. Shalom.